Karibu sana mtu wa Mungu katika kipindi hiki na shuhuda hizi ambazo zimekuwa zikitupa vitu vingi, ikituambia juu ya habari ya Mungu lakini na uwepo wa Mungu. Na muda sio mrefu sana umetoka kutazama ushuhuda wa mtumishi wa Mungu hapa, Mwinjilisti Majaliwa, Steven Majaliwa. Kwa hiyo katika shuhuda yake kuna mahali alikuwa anamtaja kaka yake ambaye akasema kwamba ameokoka juzi juzi, ambaye alipotea siku 10. Kwa hiyo sasa kaka yake mwenyewe ndo huyu hapa. Kwa sababu bado tuko na mtumishi hapa, basi mtumishi atamtambulisha vizuri. Bwana sifiwe mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Tunamshukuru Mungu.
Kwema.
Asante sana.
Karibu sana.
Tunamuona Bwana.
Amina, amina.
Asante sana.
Tutambulishe vizuri sasa.
Amina. Kama alivyosema mpenzi mtangazaji, kwa majina anaitwa Mwinjilisti Steven Maulidi Majaliwa. Hapo awali nilikuwa naitwa Rajabu Maulidi Majaliwa. Na katika shuhuda, wakati natoa shuhuda kama nilivyosema, nilisema kwamba kuna kaka yetu ambaye alipotea hivi karibuni. Kwa hiyo kutokana na matukio ambayo tumepitia kulingana na yale ambayo niliyazungumza kwenye familia yetu, ya kwamba tulikuwa saizi watoto 13, lakini mpaka leo tumebaki watoto 5.
Sawa.
Maana yake kuna visa na mikasa mbalimbali ambavyo tumepitia kulingana na maagano mbalimbali ambayo tulikuwa tumeyabeba kwenye ukoo wetu. Sasa hivi karibuni kuna tukio ndio lilikuwa limetokea, tukio la kupotea kaka yetu hapo maeneo ya Igoma pale Mwanza.
Ndio. Sawa.
Imechukua takriban siku 10 tukihangaika kumtafuta, ambaye alikuwa ni shehe lakini pia mganga wa kienyeji, kwa sababu alikuwa amebaki amebeba ile madhabahu ya ukoo wetu, ambayo kwa neema ya Mungu tumekuwa tukiomba sana kwamba Mungu afanye njia ili iweze kubomolewa ile madhabahu, kwa sababu ndio imekuwa ikitesa familia.
Sawa. Sawa. Amen.
Sasa kwa neema ya Mungu ataeleza mwenyewe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu alipotea tarehe 5, lakini tarehe 15 kwa neema ya Mungu ndio tukawa tumempata. Amepotea Mwanza Igoma, akaja kuonekana Urambo Tabora, akiwa katika mazingira ya ajabu sana.
Okay.
Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, maana tulikuwa tunaendelea kuomba tukimlilia Mungu amtunze awe hai na ikiwezekana aweze kuokoka. Ndio ilikuwa maombi yetu makubwa, kwa sababu tumekuwa tukiombea familia nzima kwa ujumla, ili wote tuweze kuokolewa, tuione hii nuru ya Kristo, ili tuweze kuondokana na maagano yale ya kuzimu ambayo tulikuwa tunaendelea kuyatumikia.
Okay. Amen, amen. Amina.
Na mpaka sasa hivi ambao wamebaki kule ni mama yetu na dada zetu wawili ambao wote bado wanatumikia madhabahu ile, lakini tunaamini kwa sababu madhabahu kubwa ataelezea kwa kina sana, alikuwa ni yeye ambaye amebaki anaitumikia. Na tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kumwokoa, ndio huyo hapa atajitambulisha.
Okay. Amina. Amina, amina.
Tunamtukuza Mungu kwa sababu tumemwona Bwana.
Amen, amen.
Amen.
Sawa, sasa tuko na mtumishi wa Mungu sasa hivi hapa. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Steven Majaliwa ametoka kumtambulisha hapo. Kwa hiyo tuko naye hapa sasa, ataeleza vizuri kile ambacho kiko huru ndani yake kukieleza na safari nzima, japo amesema ataeleza kwa ufupi kwa sababu bado hajakaa vizuri, kwa sababu hana muda mrefu kwenye wokovu. Mambo mengine ni mpaka atakapokuwa yuko sawa ndo ataeleza mengine. Kwa hiyo mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Ni nzuri.
Salama kabisa.
Salama, habari za uzima?
Salama kabisa.
Ndiyo.
Sasa labda kwa majina kamili, labda ni nani majina yako kamili?
Kama alivyoeleza mdogo wangu hapa, kwa jina naitwa Siraju Maulidi Majaliwa.
Sawa. Sawa.
Ndio jina langu kamili hilo.
Na okay, sawa.
Lakini hivi karibuni mimi nilikuwa Muislamu
Sawa.
na nilikuwa ni ustazi tu, natambulika kwa wale wanaonifahamu, nilikuwa ustazi tu mzuri tu, na nilikuwa nasimamia masuala ya dini ya Kiislamu vizuri, ninajulikana.
Sawa. Ndio.
Lakini baadaye niliamua kuokoka mwenyewe
Sawa.
bila kulazimishwa wala kushauriwa. Baada ya kupata wokovu, Bwana alinichagulia jina, kaitwa Paulo Maulidi Majaliwa.
Sawa.
Kwa hiyo kwa sasa naitwa Paulo Maulidi Majaliwa, kwamba ndo jina la wokovu.
Sawa. Safi kabisa. Sasa labda unajua kila kitu huwa kina mwanzo, eh?
Ndio.
Umesema hapo umeokoka. Lakini kuna zile dalili za vile viashiria vya mwanzo vile kabla ya zile ulivyokuja ukapotea ukaenda wapi kule. Vile mwanzo mwanzoni ile mambo ya habari ya Mungu yalikuwa yanakujaje kwako na kwa njia gani?
Kwa ukweli, kwa awali Nilikuwa ni mtu ambaye napenda kufunga
Sawa.
kwa imani yangu ya Kiislamu, na nilikuwa napenda kuswali swala za usiku.
Sawa. Mm.
Lakini ilitokeaga kipindi fulani nilikuwepo Mwanza,
Mm.
yale maeneo ya Igoma pale.
Mm.
Sasa pale nilikuwa ni mgeni, lakini nilikuwa nimepata
Mm.
chumba cha peke yangu.
Sawa.
Nikaona kama hapa ndo mahali sahihi sasa pa kufanyia ibada.
Mm.
Nikawa nafanya ibada zangu pale, nafunga, naswali swala za usiku.
Mm.
Lakini siku moja nilikutana na mchungaji mmoja
Sawa.
ametoka kanisani, mimi nipo kwenye mizunguko yangu.
Okay.
Nilipokutana naye yule mchungaji tukawa tumesalimiana, akanikaribisha nyumbani. Alivyonikaribisha pale nyumbani kwake, tukawa tunazungumzia kuhusu habari za wokovu.
Sawa.
Akawa ananipa maandiko, na andiko la kwanza nalikumbuka, alinisomea andiko la Yohana 1:1 sijui.
Mm. Mm.
Kuna andiko lile linasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, hilo neno lilikuwepo kwa Bwana.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Kwa sababu sijakalili sana, siwezi kusema nitalielezea, labda wewe unisaidie.
Okay, hamna shida. Hamna shida. Andiko tayari kila mmoja analijua, lishajulikana. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, ndio.
Sasa akanielekeza, akaniambia mwishoni pale pakawa panasema kwamba na hilo neno ni Yesu Kristo.
Mm.
Basi akawa amenipa mafungu mengi, akanielekeza elekeza kuhusu habari za wokovu.
Mm.
Akanitaka niokoke, nikamwambia hapana, siwezi kukurupuka.
Mm.
Itanibidi mimi na mimi nitasumini, nifanye fikra zangu, nione je, kweli hili unaloniambia ni sahihi.
Sawa. Mm. Mm.
Nikaondoka nikaenda nyumbani.
Ndio.
Nilikaa kama siku mbili, ya tatu nikasema hebu kwanza, hebu nilifuatilie hili kwanza.
Mm. Sawa.
Kwa sababu kwa sisi Waislamu tunasema ukifunga siku 40,
Mm.
somu ya ile ya suna siku 40, Mungu atakuonyesha mengi.
Sawa. Sawa, sawa.
Basi mimi nikajitolea tu kufunga siku 7 tu.
Sawa.
Nikasema ndani ya hizi siku 7 najua Mungu ataniambia kwamba njia sahihi ya kuabudu ni ipi.
Mm. Sawa.
Maana kitu ambacho kilichokuwa kinatusumbua ni kwamba Waislamu ukikaa nao watakwambia kwamba dini sahihi ni Uislamu na yale yaliyomo ndani ya Qur'ani ni sahihi.
Mm. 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 Mm.
Ukija kwa Wakristo watakwambia Biblia dini sahihi ni Ukristo na yale yanayonenwa ndani ya Biblia ndiyo sahihi.
Mm. Sawa.
Lakini vile vile Waislamu wanaamini kwamba vitabu vinne ni vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Muislamu anaamini Taurati, anaamini Injili, Zaburi na Qur'an.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo katika vitabu hivi naamini Wakristo tumepishana kitu kimoja. Wakristo wanaamini vitabu vitatu,
Mm.
ila Qur'ani hawaiamini kwa sababu Qur'ani imekuja baada ya Yesu Kristo.
Ni ngeni.
Sawa?
Ni kitu kigeni. Mm.
Lakini mimi nikafunga siku 7.
Sawa.
Baada ya kufunga zile siku 7 na kusali swala za suna, siku moja nilioteshwa.
Sawa.
Baada ya kuomba Mungu anionyeshe njia sahihi ya kumwabudu Mungu.
Mm. Mm.
Nilipolala tu, yani usingizi mdogo tu, yani wa kwanza kwanza, nikaota.
Mm.
Nikaambiwa kwamba, nikaota kama nafanya mazungumzo na malaika.
Sawa. Mhm.
Nikamuuliza malaika yule, akaniambia kwamba bwana wewe umepotea.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Cha kwanza kuniambia kwamba bwana wewe umepotea.
Mm.
Nikamuuliza nimepoteaje?
Mhm.
Akaniambia umepotea kwa sababu wewe hizo, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi ya dawa za kienyeji, mganga wa kienyeji.
Sawa. Mganga. Mm.
Akaniambia hizo dawa unazozifanya hizo, unawapa watu, unawatengenezea sijui nini nini,
Mm.
hizo dawa unapokuwa umempa mtu unakuwa umemuua,
Sawa.
na umeshaua watu wengi.
Sawa.
Na akanitajia majina ya baadhi ya watu, fulani umemuua, fulani umemuua, fulani umemuua.
Mm.
Sasa nimemuua fulani na kati wa fulani wapo na wanatembea.
Mhm.
Nimewauaje?
Wewe unavyoona duniani wako hai, wanatembea, wanaendelea na kazi zao.
Wapo hai na wananipigia simu na wanafanya mambo yao.
Eh.
Na wanazidi kunipa wateja wengine, na wanaenda anafanikiwa, ananipa wateja wengine ananiletea.
Eh.
Alafu wewe unaniambia kwamba mimi nimeua, nimeuaje?
Sawa. Mhm.
Akaniambia wewe umeua, washakufa hao.
Mm. Mhm.
Basi mimi sikuelewa kwamba labda wamekufa kwa namna gani.
Mm.
Lakini mradi nimeambiwa wamekufa. Sasa nikamuuliza yule malaika, nikamuuliza hivi, sasa nifanye nini ili niweze kuokoka na hii dhambi ya kuua?
Mm. Sawa. Mm.
Akaniambia njia sahihi ni kumwamini Yesu Kristo, ndio mkombozi wa maisha yako.
Mm. Mhm.
So, kwa hiyo Waislamu maana yake wanavyoabudu Waislamu sio sahihi.
Ukamuuliza.
Nikamuuliza, akaniletea na Waislamu kabisa na jinsi tunavyokuwa tunasali.
Mm.
Anasema hivi tunavyosali, hivi Waislamu wanavyosali
Mm. Yaani akakupa, akaileta picha pale.
wakaleta msikiti na Waislamu wanasali.
Mm.
Anasema hivi wanavyosali ni Freemason.
Ah. Sawa.
Kasema hivyo hivyo wanavyosali hivi ni Freemason.
Sawa.
Nikasema na Wakristo, akaleta Wakristo wanaimba kwaya.
Mm.
Akasema hivi wanavyoimba kwaya ni Freemason, sio kwa Mungu.
Mhm. Kwaya. Mhm.
Sasa ibada ni aje sasa?
Mm.
Sasa ibada ni kufata maamrisho ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Kumwamini Yesu Kristo ndio mkombozi wa maisha yako.
Mhm.
Alipomaliza pale, si unajua ni katika ulimwengu wa roho, tuko katika usingizi.
Mm. Sawa.
Alipomaliza pale nikashtuka,
Mm.
nikapata hofu kweli.
Pale kwenye kwaya pale alikuletea kwaya wakiwa wako wanaimbaje yani pale Wakristo wale
Walikuwa wanaimba tu wanawake na yani wasichana na wavulana. Kulikuja kama vile makundi mawili. Kulikuwa kuna kwaya ya wasichana na wavulana wakiwa wengi, na kukaja kwaya tena ya wanawake na wanaume.
wako wengi yani. Okay. Mm. Mhm.
Ehe.
Mm.
Sasa yani vile ndivyo alivyonionyesha.
No, sawa.
Akasema haya mambo wanayoyafanya haya ni ya Kifrimason.
Mhm.
Lakini swala la ibada linasimama pale pale kwamba ibada ya kumwamini Yesu Kristo ndio mkombozi wa maisha yako.
Mm.
Kwa hiyo ibada inasimama pale pale. Kwa hiyo kwaya nilivyoelekezwa mimi nikaelewa kwamba kwaya, sawa, kwaya ziko kinyume na utaratibu wa nani?
Sawa. Mm. Mhm. Mm.
Wa Mungu. Hayo ndio maono ambayo nilioneshwa, kwa sababu ninazungumza kile ambacho nilichokioneshwa.
Mm.
Sawa?
Mm. Siku moja ngoja mtazamaji, nilikutana sijui na mtumishi gani aliniambia habari ya neno kwaya limetoka kuzimu. Nafikiri Gasto. Kwa nikipata nafasi, kwa sababu mtazamaji unamjua Gasto, mtumishi yule. Nikipata nafasi tena tamuuliza tena. Kwa leo nimesikia tena kwa mtumishi hapa kwamba malaika alimueleza juu ya habari kwaya, kwamba kwaya huwa ni sio uimbaji wa kumsifu Bwana, ila kwaya zile kwaya ehe.
Kwaya, kwaya.
Kwa hiyo
Unatengeneza keyboard sijui nini nini, wanaimba wanacheza na nini.
ehe. Mm.
Hivyo ndivyo nilionyeshwa kwamba viko kinyume na utaratibu wa Mungu, ni vya Freemason.
Okay, sawa. Sawa, tuendelee sasa. Mhm.
Basi nilivyoamka pale nikahamanika kweli, nimeua watu wote hawa.
Mm.
Wakati mimi ninatibu na imani yangu, roho yangu inaniambia kwamba mimi ninatibu watu wapone, na ninakemea masuala ya nini, ya uchawi.
Sawa, unasaidia.
Sawa, nayakemea.
Mm.
Sasa kwa nini nionekane kwamba mimi nimeua?
Sawa.
Nikachukua simu nikaanza kuwapigia, nikimpigia yule mtu yupo hai.
Mm. Sawa. Vizuri tu. Mm.
Nikimpigia mwingine yupo hai, tunaongea.
Mm.
Basi pale sikuamini, nikasema haya ni maluelue tu ya ulimwengu wa roho.
Sawa. Mm.
Nikakaa nikaendelea tu na shughuli zangu, nikapuuzia kwa ule muda.
Sawa.
Nikaendelea na shughuli zangu za uganga kienyeji na ibada zangu kama kawaida, lakini bado lina nani, bado nalifuatilia fuatilia.
Mm. Sawa. Okay.
Bahati nzuri nilikuwa na kabiblia fulani hivi, bahati mbaya kamepotea, kalikuwepo kale ka Injili ka Agano Jipya nilikuwa nako
Ulikuwa nako ukiwa unafanya uganga?
kalikuwepo tu, nilikuwa napenda kukasoma soma, kalikuwepo kapya tu nilikapata. Kuna ustazi mmoja alikuwa ni rafiki yangu sana, bahati mbaya alifariki. Baada ya kufariki, katika vitu ambavyo nilirisishwa, waliamua ndugu zake, kwa sababu ni rafiki yangu sana, wakanipa vitabu. Kuna baadhi ya vitabu vya dini ya Kiislamu na kile kitabu kilikuwepo. Basi kilikuwa kimeandikwa upande Kiarabu, upande Kiswahili.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwa na soma maandiko yale, kwa sababu sisi Waislamu wanaruhusiwa kusoma vitabu vyote, si kosa. Na hapa naweza nikawashuhudia wapenzi watazamaji kwamba Muislamu popote alipo anaamini Biblia kwamba ni kitabu cha Mungu.
Sawa.
Na unapoisoma Biblia sio kwamba umekeuka dini, bali inakujenga katika imani.
Okay.
Sawa? Basi nikawa naendelea kusoma soma vile vitabu na nalinganisha.
Sawa.
Sawa? Katika Korani kuna semwa nini kuhusu swala fulani na katika Biblia kuna semwa nini. Baadaye nikaja kukuta hata Waislamu, ukweli, hata Waislamu hawaruhusiwi kufanya dawa za kienyeji.
Ulivyosoma.
Hiyo ndio elimu ambayo inakupa kwamba hata Waislamu hawaruhusiwi kufanya dawa za kienyeji. Isipokuwa kuna dawa ambazo zinaruhusiwa, kwa mfano kuchimba mti. Kwa mfano kama mti ni huu hapo, unaumwa labda tumbo au unaumwa nini, unachimba tu, kuchimba tu kawaida, unatengeneza unga au unatengeneza namna gani unakula. Tofauti ya zile dawa ambazo unaenda mpaka ukachinjie kafara pale. Kuna wengine wanachinjia mbuzi, wakati mwingine kuku, sawa. Vile hata kwa dini ya Kiislamu haviruhusiwi. Kwa sababu kwa hiyo uganga ambao niliokuwa nautumia mimi naweza nikasema ulikuwa kinyume cha utaratibu wa dini zote.
Okay. Okay.
Sawa? Kwa sababu nilikuwa ninatengeneza majini na nilikuwa natengeneza dawa za kafara.
Sawa.
Hizo zilikuwa ziko kinyume, alafu na nasali.
Sawa.
Kwa hiyo nikajikuta hata mimi mwenyewe nikijichekecha najiona kabisa kwamba ibada zangu zilikuwa si sahihi, japo nilikuwa nipo na elimu nazo. Kwa sababu gani? Siwezi nikawa naenda na swali halafu ninafanya haya makafara ambayo tayari kinyume na utaratibu wa dini zote, kinyume na dini zote.
Zote.
Unaona? Basi nilivyolinganisha pale, kulikuwa siku moja tena nimelala tu mchana,
Sawa.
nimetafakari sana kuhusu lile swala la ile njozi ya malaika kuniambia kwamba Yesu Kristo ni mkombozi wa maisha.
Ndio.
Nikalala mchana, nilikuwa hapo nyumbani kwangu Kaliua pale. Baada ya kulala, ilikuja tena njozi, walikuja malaika wengi wakafika, niko kwenye usingizi wa kawaida tu, wakaniambia fumba macho.
Sawa.
Wakaniambia fumba macho, tunataka tuchukue roho,
Sawa, wanataka?
tunataka tuchukue roho.
Sawa.
Kweli nikafumba macho, nafumba macho tu kidogo tu kama dakika ngapi, nikaona kama vile tayari wameshanichukua, wameniweka kama kwenye so pale hospitali kuna vile vigari vile vyenye vya wagonjwa vile, wameniweka kama pale sasa kwenye kile kitanda,
Vya wagonjwa. Ndio. Aha.
wananipeleka.
Sawa.
Najiona kabisa kabisa wamenibeba, wakanipitisha kwenye njia ambayo upande huu una kama vile vichwa vya wanadamu vimening'inizwa, na upande huu tena kuna vichwa vya wanadamu vimening'inizwa.
Sawa.
Halafu mimi wamenibeba juu juu, wako wamenibeba juu kwa hivi, wenyewe wako kwa chini.
Sawa.
Akawepo mmoja anaenda ananielekeza, ananiambia angalia hizi roho zote. Tulikuelekeza mara ya kwanza ukakaidi, mara ya pili unaendelea, yani ndio unashamili sasa, unaendelea kuzidi kuua. Sasa mimi nikaona katika historia tokea nimeanza uganga mimi, uganga nimeuanza mwaka 2009 ndo nakabidhiwa uganga na babangu.
Sawa.
Mpaka kufika leo Sijapata historia kwamba kuna hata mteja wangu mmoja alishafariki,
Hujawahi kupata hiyo taarifa?
kwamba nina mteja ambaye alifariki kwa kupitia dawa zangu, hayupo.
Eh. Mhm.
Na nimeshatibu watu wengi.
Ndio.
Hapa nilipo Dar es Salaam wananijua, Tanga wapo wateja, umeona, Morogoro wapo, Mwanza wapo, Kigoma wapo, Tabora wapo, lakini sijapata historia kwamba kuna aliyotumia dawa zangu akafariki.
Mm. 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 Ndio. Sawa.
Sasa unaponionyesha kwamba hizi roho zote nimeua inakuwaje?
Sawa.
Hapo tena niko namhojiana naye, niko kwenye njozi tena vile vile.
Ndio.
Basi akanielekeza akamwambia, tulishakwambia muamini Yesu Bwana. Hiyo ni mara ya ngapi? Mara ya pili.
Sawa.
Vile vile nilivyoamka nikapuuzia, nikasema ni maluelue tu. Nikaendelea tena na shughuli zangu. Nikapata safari ya kwenda kutibu Nyarugusu kambini kule, kuna Nyarugusu si unafahamu?
Mm.
Kwenye kambi ya wakimbizi kule ninaingiaga kule natibu. Waga naenda mara kwa mara tu. Nikaenda kule nikatibu, nikatoka pale nikaenda Kigoma nikatibu, nikarudi Tabora. Nimefika Tabora nimekaa siku ngapi tu? Kama wiki moja tu. Nikapata safari ya kurudi Mwanza.
Mm.
Nifika Mwanza pale nikaendelea na huduma zangu. Sasa siku moja alikuja mteja akataka nimshughulikie.
Mm.
Basi nikawa nimemwelekeza vifaa vya kununua na gharama, tukawa tumeelekezana. Basi akanipa hela ya gharama. Alinipa hela ya gharama ya kununua vifaa vya kumshughulikia shilingi 50,000. Akanipa na hela yangu ya kianzio 100,000. Kwa bwana nimemsahau tu jina. Basi ikabidi nikaenda kununua vifaa vile. Nikaenda kuandaa vifaa, vyungu, masufuria, vitambaa, sijui nini na kuku nikanunua. Nimemleta kuku pale kambini, akalala, asubuhi akaamka amekufa. Kabla hajafa, kipindi nimetoka kuyanunua yale mavifaa, nilikuwa na shughuli zangu za kuandika matalasimu yale, kuandaa kwamba wateja watakapokuwa wamekuja, mwenye kutaka ona unazidi kuua.
Mm.
Ulimwengu sasa mzima umefanyaje?
Mm.
Umeua watu wote. Yaani ulimwengu mzima sasa tayari wamekufa kwa ajili yako.
Mhm.
Wewe huna fungu kwa Mungu wala huna rehema.
Sawa.
Haufai kuishi duniani, hata kaburini hawatuoni pa kukuweka.
Akakwambia hivyo?
Hivyo hivyo.
Ehe. Kwa sababu uliendelea na uganga.
Kwa sababu niliendelea.
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza sasa mimi nifanye nini?
Ndio.
Akaniambia acha uganga wewe, acha, acha, acha. Wewe uganga ulionao wewe unaua watu, utibu watu.
Sawa.
Basi akanipeleka sehemu nyingi nyingi ambazo hata kuzielezea kwa haraka itakuwa ngumu.
Sawa.
Umeona?
Mhm. Ndio.
Akaniambia bwana, wewe unatakiwa muamini Yesu Kristo.
Mm.
Ndio mkombozi wa maisha yako.
Sawa.
Nikasema mbona yupo mtume? Mimi ninamwamini Mtume Muhammad kwamba ni mtume na Mungu namwamini.
Mm.
Akasema njia sahihi ni kumwamini Yesu Kristo.
Mm. Mhm.
Basi nikashtuka, nikawa na hofu kweli.
Sawa.
Na kipindi nimeshtuka nikatoka nje nikakuta yule aliyokuwa ananizungumzia hizo habari yupo angani ametanda, nikiangalia huku yupo, nikiangalia huku yupo, huku yupo.
Mm. Huyo malaika.
Na huku yupo. Hivi hivi kwa ulimwengu wa hivi.
Ulivyoamka. Ulivyoamka.
Yupo angani hapa na namuona kabisa, na alivyokuwa amevaa namuona.
Mm. Sawa.
Sawa?
Mhm.
Basi nikawa na hofu kubwa.
Mm.
Pale nyumbani alikuwepo mama mwenyeji wa nyumba ile.
Mm.
Yuko anapika, nikahamanika kweli, nikawa sina raha.
Mm.
Ikabidi nikachukua begi nikaweka nguo baadhi Nikataka kwenda kuzinyoosha kwa sababu nilikuwa na chumba sehemu nyingine, nilikuwa na sehemu mbili. Kuna chumba nilikuwa nakifanyia kazi kama ofisi na kuna chumba kingine nilikuwa naenda napumzika sehemu nyingine.
Sawa.
Basi nikaenda kule ninakopumzikia kwenda kunyoosha nguo. Lakini naenda naye yule bwana. Kila ninachotaka kukifanya yupo tu ananielekeza, toka hapo, fanya 1 2 3. Nikasema basi kama ni hivi, kuna mdogo wangu Simiyu, ngoja niende nikaokokee kule kwa sababu yeye ni mwinjilisti.
Sawa.
Atanielekeza mambo mengi kwa sababu yule ni mdogo wangu, ni wa nyumbani.
Okay.
Nitakaa pale kama nyumbani na atanielekeza vitu vingi. Nikasukumwa tu mimi niondoke. Hata sijarudi nyumbani wala nini.
Sawa.
Nikaenda kupanda gari. Nimeenda Nyamhongolo pale nikakata tiketi napanda gari kwamba naenda Simiyu. Hapa si ndio Simiyu? Maswa eh?
Yeah.
Nimekaa tu mle ndani ya gari muda fulani nikasikia simu inaita namba ngeni.
Sawa.
Huko wapi? Niko huko. Sema unaitwa ofisini huko.
Sawa.
Ofisi ya CCM Igoma. Hapo tayari ndo akili kaniambia, nimeondoka bila kuaga.
Sawa sawa.
Umeona? Ni kweli ni sahihi, nisiende bila kuaga, watu wakanitoa. Nikashuka. Nikarudisha tiketi wakanipa ile nauli. Nikarudi nyumbani.
Ndio.
Pindi naenda nikapita msikitini, nilikuwa na vitabu mle.
Sawa.
Mle nilikuwa nishaweka na vitabu, nilikuwa na vitabu vya Qur'ani. Nilikuwa vitabu viwili vya Qur'ani na kitabu kingine kinaitwa Min Ajli Muslim. Ni kitabu ambacho kinazungumzia masuala ya dini, ya imani.
Sawa. Okay.
Kinazungumzia zile amri za Mwenyezi Mungu za kiimani. Basi vile vitabu nikasukumwa kwamba nivipeleke tu msikitini kwa sababu ni vya imani ya Kiislamu, basi watasoma watu. Lakini mimi nishaelekezwa niende kwa Yesu.
Sawa.
Na habari za Yesu hazizungumziwi msikitini, zinazungumziwa kanisani. Kwa hiyo nitaenda nichukue mafungu kanisani ambayo yanazungumzia habari za Yesu.
Sawa.
Basi nikapita pale msikitini, nikaacha begi pale, nikaenda kusikiliza ninachoitiwa. Nikakuta kuna baba mmoja ambaye tayari alishapewa namba ya simu, anataka na yeye nimshughulikie mambo yake.
Sawa.
Basi hapo mimi nimeshaamua kuacha.
Sawa.
Nikamwambia bwana, mimi kuanzia leo sifanyi kazi hiyo tena. Basi bahati nzuri yule baba akanielewa, akaniacha. Baadaye akatokea baba mmoja hivi alikuwa ni mwenyeji wangu, anaitwa Mzee John pale Igoma, ni maarufu sana yule baba. Akaniuliza, sasa kama umeamua kuacha uganga, si kuna dawa zingine ambazo unaweza ukazifanya ambazo zipo kinyume, haziambatani na masuala ya dhambi, ukaendelea kutibu watu? Nikasema ndio zipo, lakini kutokana na mambo ambayo ninayaoneshwa leo sintakuwa na majibu nayo. Kwanza nitafakari kwanza, nione mwisho wa haya ninayoyaona, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nayaona, wengine hawayaoni.
Sawa sawa.
Naona kuna kiumbe yani nikielekea huku yupo, nikielekea huku yupo, nikielekea huku yupo, huku yupo. Na namuona kabisa ni kiumbe halisia ambayo nimelindima naye.
Sawa.
Sawa? Basi nikarudi msikitini. Nilipofika pale msikitini akaniambia chukua begi lako na usifanye ibada yoyote huko. Na kweli nikaingia nikachukua lile begi. Vile vitabu nikaacha pale. Sikukabidhi mtu, niliweka tu. Nikavaa lile begi.
Sawa.
Kile kiumbe kikanisukuma kwamba inatakiwa uhame hapa mara moja kwa sababu unatafutwa uwawe.
Ah, sawa sawa.
Unaona? Unatafutwa uwawe. Kwa hiyo inatakiwa uende ukashikiwe nyumbani kwako kule.
Sawa.
Ambapo ndio tayari kuna vitu vingi ambavyo umevitengeneza. Maana mimi pale kwangu nilijenga hata ule msonge ule. Nikaupiga na bati.
Kwako Tabora.
Pale Tabora. Kwa hiyo kila kitu cha asili kiko mle.
Sawa.
Mikuki, sijui ngozi, kuna ngozi ya kondoo unachinja, nilichinja kondoo kama unatambika.
Sawa. Kila kitu kilikuwa kiko mle, vitu vya asili mengi. Maana sisi asili yetu ni Waha. Ehe, kuna yale mambo ya asili unakuta umeweka mavyungu manini manini, mavitu mengi mengi yako mle.
Sawa.
Akanisukuma akaniambia, panda gari ya haraka nenda. Wakukute kule kwanza wachome vile vitu. Alafu uende gerezani.
Sawa.
Umeona? Basi mimi nikashindwa nikatii. Nikaondoka, nikapanda gari. Yaani hapo nashurutishwa, sio mimi tena, nishavurugwa yani.
Sawa.
Nikaondoka mpaka Nata.